Kwivaha mjini Njombe, ambapo ngozi hizo alizihifadhi kwenye mfuko wa sulfate. Tuungane na Tatu Abdalla kwa taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Renata Mzinga amejitokeza mbele ya waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa matukio mbalimbali ya kiuhalifu yaliyofanikiwa kuyadhibiti. Akizungumzia matukio hayo, Kamanda Mzinga amesema jeshi la polisi mkoani humo limemkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Amon Kaduma akiwa na nyara za serikali.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 5:46 katika mtaa wa Kuivava kata ya Njombe mjini mkoa wa Njombe tulimkamata mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Amos Kaduma mwenye miaka 49, Mbena Mkristo, mkazi wa Kihesa na ni fundi welding, akiwa na nyara za serikali ambazo ni ngozi mbili za mnyamapori aina ya chui na ngozi tatu za nyoka aina ya chatu, akiwa amezihifadhi ndani ya mfuko wa sulfate nyeupe. Na baada ya kumkamata mtu huyo tuliweza kufuatilia kuwa anazimiliki kinyume na sheria.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mzinga ameelezea matukio ya ajali ya madereva wawili akiwemo raia kutoka nchini China mwenye umri wa miaka 24 ambaye alipinduka na mtambo wa kushindilia barabara ilipoishiwa mafuta katika eneo la ujenzi wa barabara ya Lusitu na Mawingi wilayani Ludewa mkoani Njombe.
Huko barabara ya Makete mkoa wa Njombe na wilaya ya Njombe, wilaya ya Makete, gari aina ya DFP 8989 aina ya Toyota Hilux D4D mali ya TARURA wilaya ya Njombe ikitokea Makete kuja Njombe ikiendeshwa na dereva aitwaye Herbert Reinhard Mloe mwenye miaka 49 Mbena, ilipinduka na kusababisha kifo chake dereva huyo pamoja na majeruhi kwa watu wawili ambao ni Faiz Mansur pamoja na Zawadi Isa. Lakini sambamba na tukio hilo, mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 2018 majira ya saa 6:23 huko kijiji cha Madope kata ya Lukonde tarafa ya Lugarawa wilaya ya Njombe wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe katika barabara ya Njombe Ludewa ambayo inaendelea na ujenzi sasa, dereva aitwaye Ying San of Kyukling Mchina miaka 24 ambaye ni injinia anayefanya kazi katika kampuni ya Chiko ambayo ni kampuni inayofanya ujenzi wake wa barabara ya Ludewa Njombe.